Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Idadi ya vifo vya ajali iliyotokea usiku wa Juni 21 baada ya magari matatu kugongana ikiwemo Toyota Coaster, Toyota Cresta na lori imeongezeka na kufikia 9 ambapo awali ilikuwa watano huku majeruhi wakiwa 23. Kwa upande wake, mmoja wa majeruhi wa ajali hiyo Frank Lamson amebainisha kwamba gari hiyo ya Coaster ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya na walipofika njiani dereva aliweka mashada kwenye gari hilo kama ishara imebeba maiti ili kupata wepesi wa kufanya safari, ambapo baada ya kufika eneo la Kingolwira manispaa Morogoro, gari hiyo ilisimamishwa na askari.
Kwa jina naitwa Frank Lamson. Ni abiria wa jana hiyo gari iliyopata ajali hapo Shell Oilcom. Safari yetu si tulianzia Mbezi. Tulikuwa tunaenda Mbeya kwa sababu kuna watu walikuwa wanashuka vituo tofauti tofauti. Tulipokuwa tumetoka kule, mwendo kweli ulikuwa sio mbaya sana, sio mzuri sana. Tulipofika hapa naniliu Morogoro, kwa sababu kuna checkpoint, gari ikawa imesimama kwa ajili ya kujiandaa. Dereva akawa ameshuka na konda wake. Wakasema kuna gari wanaisubiri nyuma ina msiba. Kwa hiyo wakawa wamejiandaa pale mazingira yao ya msiba, wakaweka mashada mbele. Tukawa tumetoka sisi pale mpaka hapo Kingolwira hapo kulipokuwa kuna naniliu hiyo checkpoint. Tukakuta kuna maaskari wawili. Tukasimamishwa. Baada ya kusimamishwa pale, dereva akawa ameshuka kwenda kuongea na yule askari. Kuongea na askari, yule dereva wa pili ambaye ni msaidizi wa yule dereva wa kwanza akatoka kushoto alipokuwa amekaa yeye, akaja akachukua gari na kuiondoa bila trafiki kutoa maamuzi. Sasa ule mwendo aliokuwa anatembea, mahesabu yake akajua anakimbizwa na zile escort za polisi. Kwa hiyo akawa anakimbia tuta zote anafikia. Kutokana na mazingira, si ikabidi tuanze kulalamika. Akawa anatuambia sisi tukikamatwa hapa faini ni 700,000. Tukamwambia sasa 700,000 na maisha ya watu kipi bora? Akawa amekataa kabisa kujibu, bado akawa anaendelea kukimbia. Tunakuja sasa kutaka kuchukua maamuzi ni hapo Shell ya Oilcom hapo. Akawa amepigiwa simu na dereva wake amuulize uko wapi. Akapokea ile simu. Sasa bahati mbaya ile kupokea simu, kuna gari ilisimama mbele ghafla, ikawa anataka kuingia Shell. Ile gari kuikwepa, ndo bahati mbaya kulikuwa kuna lori ya Dangote ilikuwa imetoka upande wa kulia, nayo ilikuwa inatembea mwendo wake wa kawaida tu. Tukaenda tukagongana nayo. To kama hivyo, si wengine tunashukuru Mungu tu tumetoka wazima, ila kuna ndugu zetu
Kwenye ile gari wote mlikuwa safari moja au kila mmoja na safari yake?
wameta. Hapana, ya ile ilikuwa sio safari moja, kwa sababu ile gari inatoka Mbezi inaenda Mbeya, kwa hiyo anaishuka Iringa, kuna wanaoenda Mbeya mwisho, yani ni kama daladala tu, ila ruti yake mwisho ni Mbeya. Kwa hiyo sasa sisi kama mimi hapa nitakiwa nifike Mbeya, kuna wengine ndo wanaishia njiani hapo, ndo safari yetu imeishia hapo Morogoro.
Kwa hiyo hiyo gari ya walikuwa wanasema naenda kuzika sijui iliwafikia pale au haikufika?
Kulikuwa hamna gari yoyote ya msiba, zilikuwa ni trick tu za dereva kuwa waweke yale mashada mbele, kwa sababu wasingetuambia sisi eti kusema labda kuna gari au tunaweka mashada ili tuvuke checkpoint, lazima watafute sababu kuwa bwana sisi kupita pale kuna gari tunaisubiri nyuma yenye msiba, na sisi tangia tunatoka Mbezi hamna gari tuliopishana nayo yenye msiba. Ushaona? Kwa hiyo tulipofika pale wakatoa yale mashada kwenye buti lao, akaenda kuyaweka mbele, ndo akatuambia hivyo kuwa kuna gari yenye msiba tunaisubiri, na hatukuisubiri.